Wilaya ya Sengerema TARURA tunahudumia halmashauri mbili, halmashauri ya Buchosa na halmashauri ya Sengerema. Na katika halmashauri ya Buchosa tunahudumia idadi ya kilomita 1001 na zenyewe zimegawanyika katika mlolongo hapo hapo chini, imegawanyika katika sehemu tatu. Kuna barabara za lami, lakini kwa barabara za lami sisi hatuna. Kuna barabara za changarawe ambazo ni mpaka sasa tuna kilomita 100. Alafu barabara za udongo zinazobaki zote ni barabara za udongo kilomita 9.212. Lakini katika hizi barabara za udongo na barabara za changarawe na zenyewe zimegawanyika. Kuna barabara zenye hali nzuri, kuna barabara zenye hali ya kuridhisha na barabara ambazo haziridhishi. Yaani barabara zenye hali nzuri angalau zinapitika, ambazo zinazopitika mpaka sasa ni kilomita 181.18 ambayo ni sawa na asilimia 18. Lakini zinazoridhisha zinapitisha kwa shida shida kidogo ni kilomita 278.68 ambayo ni sawa na asilimia 27.84. Ambazo haziridhishi, ambazo nyingi bado hazijafunguliwa ni kilomita 541.2442 ambayo sawa na asilimia 54.06. Katika hizo barabara zinazopitika kuna idadi ya makaravati ambayo imejengwa. Idadi ya makaravati ambayo imejengwa kwenye hizo barabara ni makaravati 276, ingawa kuna mengine bado yanaendelea kujengwa. Lakini mabox culvert yako matatu. Tuje kwenye mpango wa utekelezaji wa matengenezo ya barabara kwa mwaka wa fedha 23/24. Kwa upande wa Buchosa tulipewa ceiling ya ukomo wa bajeti wa 2022/23, na ceiling hiyo kwa sisi kwa upande wa Buchosa kwa bajeti ya matengenezo kuna fedha jumla milioni 667 436 262 na senti 44. Lakini vile vile katika ceiling hiyo tulipata fedha za tozo, ambao fedha za tozo ni bilioni 1, na vile vile kuna fedha za jimbo ambao ni milioni 500. Lakini sasa katika hizi fedha kuna aina ya matengenezo yatakayofanyika kwa mwaka 2023/24. Kwenye fedha za matengenezo tumezigawanya. Kuna matengenezo ya kawaida, matengenezo ya sehemu korofi na matengenezo ya sehemu ya muda maalum. Katika matengenezo ya kawaida tumeplani kutengeza kilomita 76.5 ambazo zitagharimu 5,800,000. Na matengenezo ya sehemu korofi tutatengeneza jumla ya kilomita 16.8 ambazo zitagharimu milioni 100,800,000. Na matengenezo ya muda maalum tutatengeneza kilomita 9 ambayo itagharimu kiasi cha milioni 144, ambazo hizi kilomita 9 tutaweka ni kiwango cha changarawe. Bajeti ya matengenezo hiyo milioni 600 tumeplani kutengeza box culvert ambayo ina culvert moja ambayo itakuwa na thamani ya milioni 34 na milioni 34,940. Tukija katika fedha za jimbo tumeplani kutengeza kilomita 21 kwa kiwango cha changarawe ambayo gharama yake itakuwa milioni 500, na tutatengeneza kilomita 45.5 kwa fedha za tozo, na zenyewe itakuwa ni kiwango cha changarawe ambayo gharama yake itakuwa ni milioni 950. Lakini hizi kilomita nilizozitaja hapa, tukifungua kwa mbele tutakutana na Na aina na barabara ambazo zitakazotengenezwa.
Mwenyekiti, hii hapa sijui ni kurasa, tuseme ni kurasa namba 4 kwenye sehemu ambapo tupo, ukijumlisha fedha za matengenezo ambayo hapa mgawanyo wake ni milioni 667,436,262. Ukichukua ambao ule mgawanyo aliouchukua A, B, C mpaka D, ukijumulisha toto yake unapata milioni 585,540,000. Lakini ukija hapa sasa, ukija kuongezea kwenye fedha ambayo inaongezeka ya tunasema zile gharama za uangaliziaji supervision, wameweka milioni 38,850,000. Ukichukua milioni 600 na milioni 667,436,262 ukatoa jumla, kuna milioni 43 haionekani sehemu inayoenda. Mwenyekiti, sasa labda aendelee kutufanulia zaidi au ajumuishe ile toto yake, aangalie hii milioni 43 hatuioni, na niipendekeze tu kwamba ikiwezekana kama wamesahau au ni digit sehemu imerukwa, basi waiangalie kata ya Buhama, hasa eneo la Mchangani ni sehemu yetu muhimu sana, na tulitegemea kwenye maelekezo ya ile bajeti iliyoisha kwamba Kome tunategemea tuone wakiiwekea moram. Na pia mwenyekiti, niulize tu kwamba barabara ambayo ni ya matengenezo ya kawaida gharama yake kilomita 1 gharama yake ni shilingi ngapi? Na ya changarawe kilomita 1 gharama yake ni shilingi ngapi kama inatumia changarawe kuweka? Asante mwenyekiti.
Nimpongeze meneja wa TARURA kwa kutuwasilishia huu mpango kwa ajili ya utengenezaji wa barabara halmashauri yetu ya Buchosa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe masikitiko yangu. Barabara ya kutokea Kabaganga kwenda Nyakasasa mpaka Nyamiswi mpaka Mchangani kwa mwaka wa fedha 22/23 haikuwekwa kwenye mpango wa matengenezo ya hiyo barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda leo ukatoka hapo ukavuka ukapita hiyo barabara, hata ungelikuwa na Land Cruiser haiwezi kupita tena lile eneo. Kuna mchanga mwingi, gari hazipiti, wameweka miti na kadhalika na kadhalika, hakuna kinachoendelea. Lakini leo humu kwenye mpango kwamba angalau itengenezwe kwa kiwango cha changalawe haipo. Sasa ninataka nijue kwamba huu utaratibu mwenyewe huyu meneja wa TARURA amefika kuangalia lile eneo, lakini kwa kipindi hiki hiyo barabara imeharibika sana. Imefikia hatua mpaka tukapeleka malalamiko yetu kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya tujaribu kusaidiwa, gari hazipiti. Tulikuwa tunapata mapato mengi kutokea Mchangani, sasa hivi gari za samaki haziendi kule kwa sababu ya tatizo la barabara, na leo hii haiko katika utaratibu mzuri, inapewa matengenezo ya kawaida. Sasa mimi sielewi meneja wa TARURA, sijui hili utatusaidiaje wananchi wa kule.
Na mimi nikiangalia kwenye kata ya Nyehunge tu peke yake, culvert box kwenye sehemu ambazo zinahitajika, hata yeye anazifahamu. Ukiriguru ni sehemu moja ambayo inahitaji boksi, na sasa hivi huenda inahitaji daraja zima, kwa sababu culvert box kama ilikuwa ni mahitaji yake ilikuwa ni muda mrefu. Lile korongo limeshakuwepo pale karibia miaka mitatu sasa. Kayenze linataka maboksi, Ntabagu inataka boksi, Nyanango inataka boksi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama huu mpango utakuwa unachukua muda mrefu katika kuyatengeneza haya maboksi, na effect yake tunaipata yanaongezeka size kila wakati mvua inaponyesha. Nyehunge jinsi ilivyo, achilia mbali milima na maporomoko ambayo yamo, ongezeko la mabati nalo linaleta tabu sana kwenye mambo ya maporomoko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano sasa hivi Nyehunge tuna emphasize mambo ya mpango mji. Kwa hiyo kilimo zaidi kinachofanyika hapa kinafanyikia nje ya mji wa Nyehunge. Watu wengi wanakwenda maeneo ya Nyanango, Busekeseke, wanakwenda maeneo ya Ntabagu huko kwenda kufanya shughuli zao za kilimo. Achilia mbali wale watoto ambao wanatokea huko kuja shuleni kwenye shughuli, kwenye huduma za elimu. Lakini hizi daraja ambazo hatuzitengenezi, sielewi zitakaa namna hii kwa muda gani kabla hazijawa hizi barabara hazitumiki kabisa.
Niwaombe sana watu wa TARURA, Wanapompata mkandarasi wa kujenga mabarabara yetu huko vijijini, wasimpe kazi nyingi. Mimi hili nimelishuhudia, barabara ya kutoka Nyakaliro Rushamba ilijengwa ikakomea Irenza, lakini kutoka Irenza kwenda kata ya Kazunzu kuunganisha na kata ya Bulyaheke ilikuwa kazi mpaka nilipofuatilia kwenye ofisi ya chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutambue huu ni utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Hivi ni kesho tu tunakwenda kwenye uchaguzi. Kama utajenga kata ya Irenza na ya Nyakaliro, kata ya Bulyaheke na Kazunzu wasijengewe barabara, matokeo yake ni yapi, Mheshimiwa Mwenyekiti?
Mimi nilikuwa na shauri kwa sababu tuko kwenye mpango wa bajeti, barabara hii muiwekee basi ilimwe yote ili ipunguze matusi yale, sababu mwaka jana mlilima hiyo barabara ikakomea pale, tukaanza kelele kelele. Unakumbuka meneja msaidizi tulifuatana mpaka kule kule kwingine mkaisafisha tu kiaina aina, kukawa kumeisha. Sasa namna hii sio nzuri. Mnapokuwa mtengeza barabara itengenezwe ifike tu mwanzo mpaka mwisho ili kuondoa haya maneno.
Niwaombe watu wa TARURA waone kwamba ni swala la msingi sasa kuja kuzipitia kwa mkandarasi aliyopo, ingalau na barabara ziweze kulimwa kwa ubora zaidi na ziinuliwe. Kwa sasa hivi zimelimwa zimekuwa tambarare. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara ambayo ni barabara mama katika halmashauri pia yetu ya Buchosa. Pamoja naweza nikaisemea, tuna barabara inayotoka mjini Nyehunge kwenda kuunganisha barabara ya kwenda Geita, barabara ambayo inapitia katika halmashauri yetu Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja imesomwa hapa kilomita 10 Mheshimiwa Mwenyekiti, sijajua katika kilomita 10 na hiyo inaunganishwa kwenda kulima moja kwa moja kwenda kuunganisha ile barabara ya Geita ambayo ingetusaidia kama haiko kwenye utaratibu, aingize basi iweze kutusaidia na kupunguzia gharama kubwa ya namna ya safari ya wananchi wetu. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mimi nilisimama hapa baada iliyoisha kwenye barabara yangu la Itwabusiga. Mkandarasi yule mara Kome, sijui mara wapi, uwezo wake mwenyewe mdogo. Mwenyekiti, tuteuliwa makandarasi wanaenda na muda, sio hawa makandarasi mradi tu. Mwenyekiti, TARURA hawa itafika sehemu tutawaona kama wafanyikazi, lakini wanaletewa makandarasi ambao wakati mwingine sio, hasa watu waliofanya barabara langu la kwenda Bupando Itwabusiga kuingia Ruhama, sijui Mwangika Ruhama, wamesumbua mpaka sasa barabara ile haijakamilika vizuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba kulingana na vilio vya wenzetu na wao walivyochangia hii ajenda na kuona, na ni kweli kuna watu wanaotusumbua sana kama wakandarasi, hususan wanaokuja kulima barabara. Yaani kuna kero kubwa hususan kama sisi, kwa sababu hata wananchi kule wanapokuwa wanaona barabara zinalimwa afu barabara zinaachwa bila mitaro, baada ya siku mbili tatu mvua inaponyesha barabara inasombwa, hii inaonekana kana kwamba ni fedha zinapotea, kwa sababu barabara inakuwa haina uimara. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu kwamba katika wakandarasi hapa kwa kweli wajaribu kuangalia sana TARURA kwamba wanaleta wakandarasi wa namna gani, kwa sababu mkandarasi mmoja analima barabara karibia 10 kwenye halmashauri moja. Sasa unakuwa ni usumbufu.
167,436,262.44 kwa bajeti yetu ya barabara ya TARURA ya 23 24.